Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwa ibada hii ya Jumapili ya kukaribia kufunga mwaka 2024. Ibada ilikuwa Fayetteville, North Carolina. Karibu kwa ibada hii. Ilikuwa ibada ya jioni, tulikwenda ibada ya asubuhi, sasa ni ibada ya jioni. Ninaamini Bwana Yesu atakubariki. Karibu, karibu, karibu. Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu ataenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu sana. Haleluya. Tumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anastahili, anastahili. Bwana Yesu Kristo anastahili. Haleluya. Namshukuru Mungu. Mnaweza mkaketi kidogo. Tunashukuru Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya shuhuda. Tunashukuru kwa ajili ya wema wake kwetu. Asante kwa ajili ya kila nafsi inayobarikiwa kushiriki ibada hizi, na kwa nyie mnaomtafuta Bwana Yesu siku na mchana. Ibada hizi ni kwa ajili yako wewe, kila mmoja hapa, kwa ajili ya Bwana kutane nasi. Na mliopo YouTube, mbarikiwe sana kwa kusikiliza. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa watumishi wote wa mahali hapa. Tunamshukuru Bwana, tunaomba Mungu awabariki. Yeye ndio chanzo chetu, mtoaji wetu, mlinzi wetu, mkombozi wetu, kila kitu kwetu. Na tunaamini ataendelea kutubariki na kutuhurumia. Haleluya. Ukiomba akuponye, atakuponya pale ulipo. Hajashindwa kujibu maombi yoyote. Yeye ni Mungu mkubwa sana. Naomba tuwe makini tunavyoendelea na ibada hizi, tuendelee kuombeana. Naomba niseme kwamba leo hii wakati nimekaa pale ofisini nikishughulikia mambo ya huduma kwa haraka, kuna wakati katika jengo hili tulikuwa tunakuja asubuhi kabla hata watu hawajaanza ibada, wote wanakuwa wamelala, wakifudifudi hapa wakitafuti Bwana, wanamtafuta Bwana. Hivi ndio inapaswa kuwa. Hatujaacha na uhuru huo upo. Yoyote anayehitaji kuja kufanya ibada, kuomba, kutafuta uso wa Bwana. Bwana hajabadilika. Sisi ndio tunabadilika, lakini Bwana Yesu Kristo hajabadilika. Tusipunguze moto, tusichoke. Mmoja akiumia, wote wanaumia. Hakuna kitu muhimu katika maisha yangu kama kazi ya mfalme wa wafalme, Bwana Yesu Kristo. Kama ukishughulikia kazi ya Bwana kwa uaminifu, atashughulikia mambo yako. Anajua jinsi ya kuhudumia watu wake. Katika Agano la Zamani walikuwa hawana haja hata kupanda ndege kwenda popote. Hawakuhitaji tiketi za ndege. Eti oh, sijui naenda mjini, sijui nahitaji usafiri. Walichohitaji Mungu aliwapeleka, walichohitaji Bwana aliwapatia. Kuna wakati Bwana aliwaonesha upendo mno, aliwapa hata chakula cha malaika. Hebu fikiria, lakini bado alilalamika. Tunakumbuka Agano la Kale, bado alilalamikia. Niliposoma hii chakula cha malaika, na Bwana naye ametupatia chakula cha maana, alijitoa kwake yeye mwenyewe kwa ajili yetu. Namshukuru Bwana kwamba uendelee kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, naye atakufariji. Kuna mambo tunapaswa kufanya, kuna wajibu wa mambo tunapaswa kufanya upande wetu. Tunaendelea kusema Bwana nifanyie hiki, nisaidie hiki, nikumbuke hiki, lakini sisi wenyewe hatutaki kuwa waaminifu. Bwana Yesu Kristo haendani kwa njia hiyo. Inabidi ufanye kitu upande wako, wajibu wako. Kila mtu ana wajibu wake wa kufanya katika shamba la Bwana. Tunajua hii. Namshukuru Bwana Yesu sana siku ya leo. Tunamshukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana anaendelea kumponya mwili wake. Tunajua mwili wake anahitaji kupona zaidi. Bwana Yesu akamilishe uponyaji wake, mama mtumishi ambaye alikuwa mgonjwa, lakini tunashukuru amesema lazima aje atoe shuhuda kwa Bwana. Hiyo imeshanitokea mara nyingi sana.
Tumeshaambiwa sisi tuna wazimu jinsi tunavyofanya kazi ya Mungu kadri tunavyoweza, hata madaktari hawaelewi. Haleluya. Haleluya. Nilimwambia huyo mtumishi, huyo daktari, kazi ya Mungu ni ya kwanza kwangu. Unaona, kabla neno ile halijatoka kwenye mdomo wangu, Bwana aliniponya pale pale. Uponyaji ni haki ya wana wa Mungu. Kama Bwana ana mkate kwa ajili yako, utaukataa? Kama hutaki, mimi nitachukua kwako. Lazima ushikilie imani, shikilia maandiko. Wewe jifunue wazi kwake akutendee sawa sawa na neema zake, sawa sawa na mahitaji yako. Tunamshukuru sana Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tuendelee, tumtafute Bwana. Hatuwezi kuwa kama tulivyokuwa zamani. Kila unachokiona sasa hivi haitakuwa kama hivi tumezoea. Lazima kuwe na mabadiliko yanatokea hata sasa hivi. Inabidi tubadilike na sisi. Amini. Dunia hii inaterereka, inaporomoka. Sisi tunapaswa kwenda juu kumwelekea Bwana Yesu Kristo. Tunapopitia mambo magumu ni kwa ajili kututengeneza, kutupika vizuri, kutupitisha kwenye moto, kutujaza moto, kutujaza neno la Mungu, tuongeza imani, kutuongeza nguvu ya Mungu. Huwezi kukosea ukienenda kwa njia hiyo. Tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa wale wanaotoa kwa ajili ya kazi yake, wanajitoa muda wao, wanajitoa kila alichonacho. Bwana alisema ukitoa nawe utarudishiwa. Amesema kipimo kimechinikizwa kabisa, kimeshindiliwa kabisa vizuri. Inabidi niseme siku ya leo, Bwana akikupimia kitu fulani, kuna kipimo Mungu anakupimia, kimeshinikizwa vizuri, kimetikiswa vizuri mpaka kinamiminika, running over, kinamiminika, kinamwagika. Hizo si tabia, yani ni habari njema kabisa kwa ajili yetu. Tushukuru Mungu sana kwa neno hilo kwamba anatupimia. Haleluya. Tunamshukuru sana Bwana Yesu. Inabarikiwa, ni baraka sana kumtolea Bwana. Nilikuwa najua kuhusu kutoa kitambo hata kama sijaokoka. Haleluya. Haleluya. Karibu sana wapendwa. Karibu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike. Channel inaitwa Sons and Handmaidens of God. Link itakuwa hapo chini ya hii video. Tafadhali usiache kusubscribe. Na Bwana Yesu akubariki sana. Share na watu wengine pia. Kuna wakati niliugua, nilikuwa siwezi hata kusogea huku na kule. Mungu anaweza kukuweka, nguvu za Mungu zikakujaa mpaka ukashindwa hata kufanya chochote. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya mhubiri wetu, mnenaji wetu siku ya leo. Unajua Bwana akikutendea mambo inabidi mshukuru. Saa nyingine Mungu anakufungia mlango kwa sababu ule mlango sio wa kwako wakati ule, anafunga, anazuia. Bwana anajua kutunza watu wake. Bwana anajua kuhudumia watu wake. Bwana Yesu Kristo anajua kuhurumia watu wake. Usio na wasiwasi. Ila mimi nahitaji kila kilichokuwa changu anipatie. Sijui kama wewe unataka cha kwako. Haleluya. Basi msifu Bwana Yesu. Msifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Tunamshukuru sana askofu kwa neno hilo, maneno hayo ya kututia moyo. Haleluya. Tunakuja kwa wakati wa kusikia neno la Bwana. Haleluya. Hakuna mtu anapenda kuja kwenye meza bila kutegemea kitu cha kushibisha. Tumekuja leo kula neno la Bwana la kutujenga, tusaidie. Kwa mnenaji wa leo hatuna haja ya kufanya matambulisho marefu sana. Nimemfahamu miaka mingi katika huduma hii. Haleluya.
Tulikuwa tunaenda kule mkoa wao wa Georgia kwa ibada. Nakumbuka alikuwa kwenye kazi, ilikuwa anakuja lakini kwa vita, hawamruhusu kuja kwenye ibada kwa wakati. Tunashukuru Mungu, lakini Bwana amemfungulia milango leo, amepewa madaraka ambayo ana uhuru wa kuja kwenye ibada jinsi anavyotakiwa. Kiukweli wapendwa wetu hao wa Georgia wanaendesha masaa 12, 12 wanaendesha kwa gari kwa barabara za huku kuja kwenye hizi ibada. Kwa hiyo wakija wanakuja wanakaa siku zote, wanakaa mahali mpaka ibada ziishi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yaani wanawekaga mambo mengine yote pembeni, wanahakikisha wanakuja kwenye nyumba ya Bwana. Hii ni baraka kubwa kwangu kwa sababu wakati mwingine kuna wakati akiwa anaomba, anaimba, anaomba kwenye prayer line yetu, unaona ukasema yani mama anabubujika. Yaani anamlilia Bwana, anabubujika. Yaani ni ya furaha. Amepitia mengi katika maisha yake. Kuna wakati alikuwa anamtunza mama yake ambaye Mungu amemchukua, anatoka kazini, alikuwa hana msaada mwingi, lakini Mungu alimtunza. Alifanya huduma ile mpaka Bwana alipomtoa mama yake mzazi. Unaona hata mama mtumishi kanisani kwao alichukua huo wajibu, kwa maana mama mtumishi, haleluya, mwili wake naye ulianza kunyong'onyea. Ndio Bwana anavyotaka tushike nafasi kwa wakati unaotakiwa, tufanye wakati wetu, wajibu wetu kwa jinsi anavyotupa neema. Ukimjua Bwana usimzoee sana kiasi kwamba hutaki kufanya kazi katika shamba la Bwana. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwamba bado anatumika kwa kadri anavyopata neema na nafasi ya kutumika. Haleluya. Hii sio kwamba ni debe lile ambalo halina linapiga kelele, ambalo liko wazi. Ukichukua debe halina kitu, unaliburuza barabarani, linakuwa na makelele. Nakumbuka hizo movie za zamani, sinema za zamani, wakati ule hatujaokoka. Wanachukua debe, wezi walikuwa wanaangalia ili debe, wanasema ili debe halina kitu hili. Wanataka lile la kimya kimya, ndio wanajua hili ndio lina kitu. Haleluya. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ndani yake apiga kelele nyingi, hapigi kwa sababu ndani amejaa vitu ndani yake. Tuko tayari kusikia neno la Mungu. Najua Bwana aseme kupitia yeye mtumishi wa Mungu. Haleluya. Alete neno la kubariki nafsi zetu siku ya leo. Tunaomba uwe na sikio la kusikia neno la Mungu. Bwana Mungu anasema nini kupitia kinywa chake. Haleluya. Naomba nikutambulishe, haleluya, kwa dada yetu mama mchungaji msaidizi, Mama Shalin Eskanoni. Haleluya. Baba mchungaji, mama mchungaji, lete neno, bariki watu wa Mungu. Usemee neno la Mungu. Waambie Mungu amekuambia nini, waambie. Usiwabembeleze, tupe kama lilivyo. Wala usitufurahishe, wala usitubembeleze. Lihubiri neno la Bwana. Watumishi wa Mungu wapendwa, mchukueni, msikilizeni mtumishi wa Mungu Mama Eskanoni. Haleluya. Haleluya. Na kanisa na waleteni mama mchungaji, Mama Eskanoni. Mama mchungaji Eskanoni, unaweza kusema na watu wa Bwana. Wacha Bwana kutumie siku ya leo. Baada ya kwaya wakimaliza wimbo, ndio utasikia mama mchungaji akileta neno, Mama Eskanoni. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya, asante Yesu kwa ajili ya Mungu ule mwaminifu uliye mwa Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo kwa Bwana uliye mwaminifu, Bwana mwenye uwezo. Asante Bwana Yesu Kristo kwa uaminifu wako. Asante Yesu Kristo. Haleluya, asante Yesu Kristo. Kuna mtu anahitaji uponyaji siku ya leo. Yeye ni mponyaji, yeye ni mponyaji, yeye ni mponyaji. Asante Yesu Kristo. Kwa mtu anayetaka kufunguliwa leo, Bwana Yesu Kristo anafungua, anafungua, anakuweka uhuru. Haijalishi hali uliyo nayo, kifungo ulicho nacho, mapito unayopita, yeye ni majibu. Kuna mtu leo anahitaji kutiwa moyo na Bwana. Bwana Yesu atamtia moyo. Kuna mtu ana mahitaji yake, Bwana Yesu yuko tayari kukutana na mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Asante. Yeye ni mkombozi, ni mkombozi wetu na mkombozi wako. Ni mkombozi ambaye ni peke yake mkombozi, hakuna mwingine, peke yake. Neno la Mungu linatuambia kwamba hakuna jina lingine liwalo lolote lile ambalo tumepewa. Hakuna jina lingine lolote liwalo lolote isipokuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jina tulilopewa wanadamu ili tuweze kuokolewa. Ni jina lenye mamlaka. Mwenye kuhitaji mamlaka na nguvu na uweza, nguvu na uweza vyote viko kwake Yesu Kristo wa Nazareti. Anayehitaji kukombolewa leo, yeye ndiyo mkombozi. Haleluya. Kuna mtu anahitaji kusamehewa? Yes, alikuja kutusamehe wenye dhambi. Yeye ni Bwana Yesu Kristo mwenye kusamehe, ni Mungu mwenye kusamehe. Haleluya. Kuna mtu anahitaji damu ya Yesu Kristo imsaidie, mkomboe. Haleluya. Yeye damu yake alimwaga damu yake ya thamani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu anahitaji kuhesabiwa haki. Yeye ndio anayetuhesabia haki kupitia damu yake ya thamani. Asante Yesu Kristo. Kuna mtu, haleluya, inawezekana pitia kwenye moto. Haleluya. Yeye ni moto ulao. Haleluya. Kuna mtu, haleluya, haleluya, anataka kuliwa na masimba. Yeye ndiyo simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Kuna mtu, haleluya, asante Yesu Kristo, anaweza akaona kama anapitia kwenye maji yanazama, yanamzidia, anataka kuzama kabisa. Yeye ni maji ya uzima. Haleluya. Kuna mtu anahitaji Roho Mtakatifu siku ya leo. Haleluya. Yeye ni Roho Mtakatifu wa Bwana, ndiyo mfariji. Haleluya. Ndiyo mtunzaji na anatuhifadhi. Hakuna ambacho yeye siye, yeye ni kila kitu. Haleluya. Kupitia yeye mambo yote yameumbwa. Haleluya. Kuna mtu anaweza kanahitaji kujengwa upya. Yeye ndiyo muumbaji na mtengenezaji mpya, jiwe la pembeni la msingi, na ndiyo muumbaji wa yote. Kila unapogeuka, kila unapoangalia, yeye ana majibu yote, ndiyo masuluhisho yote. Yeye, haleluya, habadiliki. Haleluya. Kuna mtu anatafuta kweli. Kuna udanganyifu mwingi sana siku hizi za mwisho, kwa kila aina, hata ndani ya kanisa, uongo na udanganyifu. Wanavuruga na kuchakatua vitu vya Mungu, neno la Bwana. Wanachafua nyumba ya Mungu. Lakini amekuja, kumbuka, alitifua zile meza akazivuruga kabisa. Asante Yesu Kristo. Alisema kwamba nyumba yangu hii ni nyumba ya Mungu, sio ya kwetu binafsi, sio ya kwetu si binafsi, ni nyumba ya Mungu. Ametupa nafasi ya kuingia kwenye nyumba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu Kristo. Hii ni nyumba ya Mungu.
Kuna mambo na njia tunapaswa tuenende. Tunakuja, haleluya, kumwabudu yeye, kumsifu yeye, kusikia kutoka kwake. Kuna mtu anahitaji, ninahitaji leo. Je, wewe unahitaji? Asante Yesu. Inabidi tujiulize, kwa nini tuko hapa? Tujiulize, kwa nini tuko hapa? Asante Yesu Kristo. Kwa nini unasikiliza kwa YouTube? Unahitaji. Haleluya. Tunahitaji kutoka kwa Bwana, na hitaji hilo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu anataka kusikia kweli ya Injili. Kuna mtu anatafuta kweli ya Injili. Haleluya. Wale ambao wamekuwa wanaenda sehemu mbalimbali, sehemu tofauti, wanaona vituko vya kila aina, kuleta katika nyumba ya Mungu vitu vya kila aina. Hata si sehemu ya mchezo. Hii sio sehemu ya mchezo. Asante Yesu. Sio wakati yaani wako kama kwenye mapumziko fulani hivi, wanacheza cheza tu. Haleluya. Wanapoteza muda, wanarukaruka hapa na pale. Hii sio sehemu ya kucheza. Haleluya. Hii ni nyumba ya Mungu. Hii ni nyumba ya maombi. Watu wanahitaji kuponywa, nahitaji kuponywa, nahitaji kuokolewa. Watu wanahitaji kukombolewa, watu wanahitaji kufunguliwa ili wasiende kwenye moto wa jehanamu. Haleluya. Sehemu ya mateso. Hii ni sehemu, jehanamu ni sehemu ya kweli ipo. Jehanamu ni sehemu ya kweli ipo kabisa, tena ni ya mateso yasiyoisha. Watu wanapendaga kusikia tu habari nzuri. Oh, usiniambie kuhusu jehanamu, usiniambie kuhusu mateso jehanamu, usiniambie kuhusu dhambi. He, umeumbwa, ulitungwa mimba yako katika dhambi. Bwana ametuambia tuwaonye watu, tuwaonye watu. Tusipowaonya watu, hiyo damu yao itakuwa juu yetu. Asante Yesu. Ametuambia tuwaonye watu. Ukifanya uovu, hata ukiwa ndani ya nyumba au nje, wewe ni mwenye dhambi. Ukiwa una tabia ya kupenda kufanya uovu, unafanya vitu vya uovu. Watu wa Mungu inabidi wasimame imara. Tusimame imara. Tusimame imara katika imani. Simama imara katika imani, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wanakuja kutudanganya. Eti macho yetu kama vile anaona makengeza au anaona mazingaombo. Tanzania macho yetu hapaswi. Oh, macho kama hayapo yanapopaswa kuwa, umeacha kumwangalia Yesu Kristo. Oh, utapotea, utadanganywa, utatekwa. Asante Yesu Kristo. Anataka tuende juu macho yetu na sisi wote wazima wazima. Kuna watu wanataka kuingia kanisani, mguu moja ndani, moja nje. Hapana, hakuna kujigawanya. Huwezi mguu moja nje, moja ndani. Either uko ndani mzima mzima au uko nje mzima mzima. Vinginevyo wewe ni kivuli tu, ni mpoteza muda. Yaani wewe ni mfano tu. Unajua tuna makapi katikati ya ngano. Hata katika nyumba ya Mungu tuna makapi katikati ya ngano. Na Mungu ana rehema sana. Anasema usiang'oe kwanza, yaacheni yaote pamoja. Yaacheni tu yakae pamoja. Wakija wavunaji sasa, ule moto utakao kuja kutenganisha. Mungu anajua, anaye wavunaji wanakuja. Takuja wakati watu wanakaa wanajiuliza, anajiuliza huyu ni ngano au huyu ni makapi? Mungu ambaye ni mwingi wa rehema hata ruhusu kwamba tukue pamoja nao, tukate pamoja nao, tupo kwenye moto. Tutakuwa nao, tutakuwa nao. Wapo hapa wengine, wapo hapa katikati yetu. Haleluya, wapo katikati yetu. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu tuweze kutenganisha nini ni kapi, nini ni ngano. Asante Yesu Kristo. Nini ni chema, nini kibaya, katika jina la Yesu Kristo. Nani ni sawa, nani sio haki, nani ni dhambi, nini kiovu, nani sio kiovu, kipi ni najisi, kipi ni kitakatifu. Tumeambiwa tusichangamane na wasioamini. Tumeambiwa. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Warumi Kitabu cha Warumi tumeambiwa tuendelee kwenye dhambi ili neema iendelee. Bwana, hapana, la hasha. Watu wanataka kuwabembeleza, wanataka kuwadanganya kwamba Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye rehema, wewe endelea tu. Hapana. Watu wanasema mnachoongea ni kikali. Tunaambiwa ili tutubu, tunaambiwa magumu ili tutubu. Asante Yesu kutufanya tutubu. Haleluya. I feel sio vizuri, ujisikii vizuri ukiambiwa ukweli, tukiambiwa uovu wetu. Hizo ni rehema za Mungu, anataka kutunyoosha kupitia dada huyu, kaka huyu, ndugu yule, mtumishi wa Mungu yoyote yule, hata mtoto. Haleluya. Inaweza kapitia hata kwa mtoto mdogo. Haleluya. Mungu wetu ambaye ni mwingi wa rehema, unajua anatujali, anataka tusipotee. Yeye ni muhifadhi, anataka tusipotee. Hata kama akimtuma mtu upande wetu kuja kutuambia, kutuonya, hata mtu ambaye tusiyomjua, ambao hakujui, ambao hajui chochote kuhusu wewe, Mungu atawatuma dukani huko aisle 17 ya supermarket, wakati nawe uko pale pale. Haleluya, haleluya, asante Yesu Kristo. Lakini watu wa Mungu inabidi wasimame imara, usiyumbe. Unaona wakati ule wa Biblia kwa wanapigwa, wanateswa, wanatafutwa, wanauawa, wanatupwa jela, walikuwa wanafurahi katika Bwana. Iliwatia nguvu, iliwatia moyo. Haleluya. Walikuwa wanajua hata siku za leo tumeshamwaga damu, ndio tunapitia majaribu hapa na pale. Tumeshamwaga damu sisi, eh? Bwana Yesu Kristo alipitia mateso, alimwaga damu, aliteswa. Haleluya. Kwa ajili ya dhambi zetu sisi, kwa ajili ya mapungufu yetu. Haleluya. Kwa ajili ya mapungufu yetu. Yesu Kristo alikufa msalabani. Alikuwa tayari kuteswa, na nampenda kwa ajili, namshukuru kwa ajili. Ndio maana tusingeweza. Walikuwa wanatafuta wale ambao wenye haki. Wakati ule wa Sodoma na Gomora, Bwana alikuwa tayari kuharibu mji ule. Hakumpata. Hakupata. Kupata. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya kiwa 50, utateketeza kiwa wangapi? Namba ilienda kupungua. Bwana ni mwenye rehema. Aliruhusu wachache, wachache sana kuepuka hatari ile, kuepuka hukumu ile, kuepuka moto ule. Ndicho anachofanya hata kwa watakatifu siku ya leo. Ndio anachotufanyia leo, ndio atakutendea hata wewe ukiwa tayari. Inawezekana tuko wachache tunaotafuta kweli ya Injili. Haleluya. Kumbuka anasema jehanamu inaongezeka kila siku. Ili haikuumbwa kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya shetani na mapepo wa wasi, yale malaika wa wasi, watenda maovu, mapepo, mashetani, wapinga Mkristo, wa ambao wako tayari kutupwa kwenye shimo lile pamoja na shetani mwenyewe na uovu wake. Haleluya. Watu wa Mungu inabidi tusimame imara. Hatuwezi kabisa. Asante Yesu Kristo. Hatuwezi kulegea saizi, kurudi nyuma. Unajua watu wakija kutesa, kusema sema mavitu mbalimbali. Kuna mtu alisema ni majaribu mepesi, light affliction, ni majaribu madogo tu. Walimsema vibaya Bwana Yesu. Unadhania sisi watatufanyaje? Wacha waseme, wacha wafanye vitu. Wewe umeshatemewa mate hivi karibuni. Umeshatemewa mate. Yesu Kristo mkombozi wetu alitemewa mate. Kuna mtu amekuwekea taji la miba. Kuna mtu amekupeleka Calvary. Kuna mtu amekupeleka Calvary. Haleluya. Kuna mtu amekupiga kwa mijeledi aliyochapwa Yesu Kristo. Hata kupigwa kwa njia yoyote ile. Lakini kipigo, damu ambayo najua imemwagwa, haleluya, ambayo inaweza kusafisha dhambi za ulimwengu, kutuhesabia haki na kutuokoa, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu anatakiwa ajue ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Sio eti umejikata kidole tu. Hiyo wanafanyaga eti hiyo haina faida yoyote. Kuna watu wanachanjiana undugu eti nitakufa kwa ajili yako. Unaweza ukafa kwa ajili ya ndugu yako, lakini huwezi kumwokoa. Kama hauko unakopaswa kuwa kwenye maandiko, unapaswa kwenda wapi? Ni jehanamu au mbinguni? Hakuna purgatory. Hakuna kitu sehemu kama hiyo. Nani amekwambia? Umeitoa wapi? Nani amekwambia uongo huo? Sehemu ya watu ambao wanaombewa waende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Wale wanaoamini mafundisho ya uongo, mmeyatoa wapi? Yako wapi kwenye maandiko? Nani kakwambia? Haleluya. Mungu hajakwambia hayo. Sijaona kwenye maandiko ambayo kuna sehemu inaitwa purgatory. Najua kuna mbingu, alitengeneza mbingu na nchi. Alisema ametengeneza jehanamu. Yule tajiri, haleluya, alishindwa kutubu. Aliona machozi, anaomba maji, tone la maji. Haleluya. Mungu asipotupa kutubu kwa kweli, kwa machozi na kumaanisha, ile nafsi inayotubu zitapotea zisipotubu. Ambao hawataki kusikia neno la Mungu, wanakataa kusikia neno la Mungu, wanakataa kusikia ukweli. Haleluya. Walimuua Bwana Yesu kwa sababu ya ukweli. Yeye ni ukweli, njia na uzima. Hutaki uzima, hutaki kweli. Je, unataka kupata mauti? Kuna wengine Mungu alishawakatia tamaa, aliwaacha kabisa. Yaani Mungu alishakukabidhi, anajua huyu amekataa, nafsi yake ni ya jehanamu. Haleluya. Ukiwa mchafu akirudi, utabaki kuwa mchafu. Ukiwa ni mwenye haki akija, utahesabiwa mwenye haki. Asante Yesu Kristo. Pokea uzima. Asante Yesu. Nilikuwa ninaangalia, haleluya, nikaona maalama mbalimbali kanisani kwetu hapa. Tumesema anza siku yako na shukurani. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante. Toa shukurani, mshukuru Mungu. Zimeandikwa hapa kanisani kwetu. Wameshaweka mazingira tayari. Mungu ameshatutayarishia mazingira. Tu watu wa shukurani. Asante Yesu Kristo. Halipaswa hiyo ndani yetu, inapaswa ndani ya moyo wetu na fahamu zetu, kuendelea kwenda mbele. Asante Yesu Kristo. Unajua anachofanya? Twende Yeremia. Twende Yeremia 7. Asante Yesu. Yeremia 7. Fungua kwa muda wako mpendwa. Yeremia 7. Asante Yesu Kristo. Nikupe muda tufungue Yeremia 7. Yeremia sura ya 7. Asante, asante. Usisahau kusubscribe na kulike video hii na uende kwenye channel ya Sons and Handmaidens. Hallelujah. Yeremia 7. Unaweza ukaandika kwenye daftari lako. Asante Yesu Kristo. Ngoja tuone nasemaje. Samahani, ameweka mic pembeni, tuendelee. Bwana huwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Tuanze mstari wa 9, sura ya 7. Haleluya. Kila mtu ameipata hiyo. Tutasoma. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote? Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu? Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu?
Angalieni, mimi naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Anaona. Bwana anaona, mpendwa. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu inabidi wasimame imara. Ndio tulivyokuwa baadhi yetu. Tulikuwa wauaji. Inawezekana tujaua mtu kwa kisu, lakini tukimchukia ndugu yetu, Bwana Yesu asifiwe, ni sawasawa na uuaji. Inabidi kutubu hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Siseme kwamba Bwana hawezi kuokoa muuaji, hata akitubu vizuri, akitubu kwa kumaanisha, anaokoa hata muuaji, anamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadhi yetu tulikuwa hivyo. Haleluya. Hatuko hayo mambo tena. Bwana alitukomboa nayo. Inabidi tusimame imara. Mungu anatupa kiwango cha imani. Maanake yale Mungu aliyoyang'oa kutuyatoa ndani yetu tuyatunze. Mungu anajua jinsi ya kutupa kila mmoja wetu kiwango cha imani. Tuko wangapi? Tuko 12, 13, 14, 15. Anajua jinsi ya kumpa kila mmoja wetu kiwango cha imani. Kiwango chako ni tofauti na changu. Inawezekana tofauti na changu kabisa. Haleluya. Lakini ni kile kinachokutosha ili ukawe mshindi siku ya mwisho. Haleluya. Hiyo imani ulichopewa, kiwango cha imani, itumie katika kuitangaza injili ya Yesu Kristo. Sio ikalie. Umeona mambo yote haya yaliyosemwa hapa. Imesema mtaiba, mtaua, mtafanya uzinzi na kuapa uongo. Huwezi kufanya haya mambo yote maovu Jumamosi, siku nzima, wiki nzima, alafu unakuja kwenye nyumba ya Mungu Jumapili kama vile wewe ni kitu cha maana sana, mtakatifu sana. Watu wa Mungu inabidi kusimama imara muda wote. Tumeambiwa tujichangamane na wasioamini. Haleluya. Tutakutana na wauaji, tutakutana na wanaoiba. Haleluya. Mungu anatupa imani, anatupa lile neno. Haleluya. Tunajuaje? Haleluya. Waraka wa pili wa Timotheo. Waraka wa pili wa Timotheo. Asante Yesu. Waraka wa pili wa Timotheo 3:16. Waraka wa pili wa Timotheo. Asante Yesu. Utaisoma kwa muda wako waraka wa pili wa Timotheo. Haleluya. Maandiko yote tunapewa kwa ajili ya haleluya. Kwani? Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajua jinsi ya kutuelekeza na kutuonya na kututengeneza, kutufundisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kweli yake unaweza kuyasema yote kwa neno moja. Ukweli, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo. Yote samari yake ni neno moja. Kweli ni Yesu Kristo. Watu wanatafuta kweli, wanatafuta, wameumia, wameumizwa sana kwenye nyumba za Bwana. Wamedanganywa, wamerubuniwa, wametapeliwa. Hata ikija kwenye kweli hawaamini tena kweli. Wamedanganywa kwa muda mrefu sana. Wamedanganywa na wao walidanganya watu. Watu wanadanganywa. Utawezaje kula meza moja na ibada za sanamu? Unataka kula kwa nini kwenye meza za mafundisho mabaya? Huwezi kutofautisha kwa sababu ndani yako umekataa kupokea neno. Wale ambao unawaona huko nje wanasherehekea ibada za wasioamini, ibada za wasioamini, za kikafiri hizi, hawajui kutubu ni nini.
Inabidi tuwe waangalifu sana, tusijiungamanishe nao, tusifanye wanayofanya, tusifuate wanaofuata. Haleluya. Huwezi kupata hayo kwenye mambo watu wanasherekea wakati huu wa mwaka, wanasema wanamsherekea Yesu Kristo. Kama kweli wanamsherekea Yesu Kristo, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko moyoni mwako, kwenye fahamu zako, katika uhusiano ulio naye. Umempokea? Unajua sasa unafanya nini? Unafanya nini hasa? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusherekea kitu ambacho ukijui ni nini hasa, ukielewi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatumikia miungu mingine ndani ya kanisa, ndani ya makanisa. Tunajua huko nje huwezi kuwalaumu wanachokifanya. Ndio kilichopo duniani, kiburi cha maisha. Lakini kuna nyumba ya Mungu, katikati ya nyumba ya watu wa Mungu, wanacheka, wanafurahia, wanaona ni sawa. Ole wetu. Kama vile wanaona wako, yani wako sawa, hawako huru. Kama unatumikia uovu, hauko huru. Inabidi uache uovu huo. Wacha kutumikia miungu mingine. Choma moto, tupia huko kabisa, na uwe na msimamo. Sio unachoma kesho kwina unarudi. Haleluya. Kwa sababu umekuwa umesikia na upweke, umerudi tena. Amen. Roho Mtakatifu hakupi harusi yote hayo, haruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa Mungu, tuko hapa kumwambia mtu kweli. Hakuna uhai kwa kitu ambacho kimekufa. Haleluya. Kulikuwa Dagon hana uhai wowote. Alimwangushia huko chini. Alimwangusha chini. Alimporomosha chini vibaya sana. Tuwe waangalifu, Bwana asituporomoshe chini. Huwezi kucheza na Mungu. Huwezi kucheza na Mungu, mpendwa asifiwe. Huwezi kucheza na Mungu. Haleluya. Na Bwana atakupiga moto na hautakuwa moto mzuri. Atakuteketeza. Mungu ni upendo ndiyo. Unadhania kwa nini alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wetu? Haleluya. Unadhania kwa nini alijitundikwa msalabani? Haleluya. Kwa nini alikuja kutuokoa na dhambi zetu? Kuna mtu anataka asikie mara moja tu ya mwisho, asikie ukweli wa Injili, apokee ukweli huo, aupokee au uamini, umbadilishe. Na afanye kitu katika maisha yake kutokana na ukweli huo. Neno lote hili tunalo. Bwana anategemea tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unadhania kwa nini Bwana Yesu Kristo alikuja eti kutuangalia tu? Hapana. Hapana. Alikuja na mpango maalum. Alienda kwenye msalaba wa Calvary, tunasema ameenda msalabani, ni kitu kizuri. Yeye sio mwanadamu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja, anategemea tufanye kitu, tupokee kweli yake. Haleluya. Ukipita kwenye milango hii upande mwingine, ndiyo. Haleluya. Mlango unabidi ufunguliwe kama unataka kufika kuingia ndani ya jengo fulani au sehemu fulani. Anategemea tufanye kitu fulani. Kufuata maandiko, inabidi tusimama imara katika imani, tujengwe katika imani, tutembee katika kweli, katika nuruni. Haleluya. Kutembea katika upendo wa Kristo. Tuendelee kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 2:38. Hiyo ni siku ya Pentekoste. Haleluya. Asante Yesu, tunaamini.
Ukimwamini Roho Mtakatifu unaweza kujazwa leo. Unaweza ukaokolewa ukiamini. Inawezekana hujaokoka sasa hivi. Wale ambao unasikiliza kwa YouTube, popote ulipo duniani. Haleluya. Inawezekana sasa hivi hujaokoka, lakini huna haja ya kubaki kwa njia hiyo. Ni kufanya maamuzi. Mungu anatupa uhuru wa kuchagua. Mungu, sitaki kuendelea na hii njia, ni ya uharibifu. Sitaki kwenda kwenye moto wa jehanamu. Kama hutaki, basi moto wa jehanamu ndio umechagua kwenda. Yesu Kristo ameongelea moto wa jehanamu, hakutaka waende huko, na sisi tunaongelea hatutaki uende huko. Moto wa jehanamu ni wa ukweli, ni halisia. Sijui niseme lugha gani. Kuna maandiko mengi kuhusiana nayo. Huu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. King James Version, KJV, King James Version ndio Biblia ya kushikilia. Usiambiwe ni ngumu, ng'ang'ana nayo hiyo hiyo mpaka utaielewa. Haleluya. Kuna watu wanataka kuidilute, kuichakachua. Tafuta Roho Mtakatifu, atakuonesha kweli ni ipi. Haleluya. Hatujui bado maandiko tunapaswa kujua. Kila siku tunayasoma. Tunahitaji Roho Mtakatifu atupe mamlaka, nguvu, kuelewa na maelekezo. Tutapewa maelekezo mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Je, atakuta imani ndani yetu? Atakuta imani katikati yetu? Natumaini ataikuta. Na kuamini ataikuta imani hii. Anategemea tufanye kitu fulani. Asante Yesu. Inawezekana ni mwenye dhambi au umechanganyikiwa na mambo mengi sasa hivi. Unajua Mungu ni mwenye hekima na ufahamu wote na maarifa yote. Huna haja ya kutumikia sanamu hizo tena. Je, zimekujazwa Roho Mtakatifu? Imeshakusemesha? Jiulize, hivi hii sanamu inanisaidia nini? Aidha kuna kuchanganyikiwa kumekupata kwa hali ya juu. Kila mahali, anga, neno la Mungu liko kila mahali. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Imejaa kila mahali. Kama wewe hujakatiwa tamaa na Mungu mwenyewe. Wale ambao wanataka kuokolewa lakini wamekamatwa kwenye vurugu za siku hizi, uchawi, uovu wa kila aina. Lakini wamekamatwa, wamechanganyikiwa na wanalia, sio kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu wamechanganyikiwa, wamevurugwa akili zao, hawajui upande gani wageuke, hawajui waende kushoto au kulia. Na tunawapita hao watu kila tunakopita, tunakutana nao kwenye maeneo tunayoishi. Kuna mtu anaumia moyoni. Wengine ni kuumia ni kwa wanajiwekea wao wenyewe, wanajiletea wao wenyewe kuumia huko. Wengine wanaumiza watu wengine, wanawatendea tu uovu. Lakini huna haja kubaki njia hiyo. Yesu Kristo ndio njia ya kukuokoa. Yesu Kristo ndio suluhisho, ndio nafuu yako. Haleluya. Imani katika yeye na kutii neno lake ndio suluhisho lako. Unaweza ukaona ni kitu chepesi sana, lakini kwa watu wengine ni ngumu sana. Wengi ni ngumu sana kuelewa, hasa kama umezoea kufundisha mafundisho ya uongo kwa muda mrefu. Ukija ukweli unauwekea mikingamo na unatolea masababu mengi. Mimi nimezoea, nimefundishwa hivi. Fungua Biblia upate kweli. Pumzika mateso mengine. Yeye ndiyo muumbaji, Yesu Kristo, wa ulimwengu mzima. Yeye sio tu ni mtakatifu, ni mtakatifu na mwenye haki. Kama ukubaliane na hili, tunaongea na watu wa kila aina. Haleluya. Lakini watu ni wabishi, tumeambiwa tufanye tukung'ute mavumbi ya miguu yetu, ya viatu vyetu. Haleluya. Kama tusipokuwa waangalifu, watatuteremsha, watatushusha. Nataka kusema kuhusu machozi. Sababu wakati mwingine tunalia kwa sababu ile nafsi imepotea. Anaishi, anakula, anapumua, lakini alishaenda, alishapotea. Lakini wamepotea.
Wanakataa kusikia kweli ya Injili. Wameweka sikio lao liwe ni kiziwi. Ni sawasawa, ni sawa mtu anaona tu ndimi zetu zinasema sema tu hivi. Haleluya. Haleluya. Wako pale mbele yako, lakini hawasikii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuumiza moyo wako. Unajua ndugu yangu huyu atapotea, huyu mwanafamilia wangu huyu atapotea, mwanangu atapotea, dada yangu, kaka yangu atapotea, rafiki yangu huyu mpenzi atapotea. Inaumiza. Ndimi zetu zinamlilia kutoka moyoni. Haleluya. Kila nafsi liitie jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafsi yako inauma, ujazwe na Roho Mtakatifu akuokoe, akukomboe. Kuna faida gani kama umekombolewa lakini hujaokolewa? Kuna watu wanataka waponywe, wakombolewe, wafunguliwe, matatizo yao yaishi, lakini hawataki kuokolewa. Unataka upewe uponyaji, lakini mponyaji humtaki. Unamtumia kama spare tire. Ogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu unapaswa kufanya. Haleluya. Hatua yote uliopo sasa hivi, kama sio sehemu ya ukombozi, hatua ya ukombozi, unajua hujaokolewa, una wasiwasi na wokovu wako, huna uhakika. Kama hauna uhakika, kama kuna mtu alikwambia wewe umeokoka, unasema sina uhakika, sijui. Mradi uliambiwa tu useme tu ubatizwe na Yesu, jina la Yesu Kristo basi. Huo ni mwanzo tu. Huo ni mwanzo tu. Kuna hatua za kuchukua. Twende Matendo ya Mitume 2:37. Waliposikia haya, ukachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tutubu, tunapaswa kutubu. Unaona siku ya Pentecost, Petro aliamka akawahubiria Yesu Kristo habari zake. Baadhi ya watu, akawa mmoja wao katika Waathenia, alikuta kwa Mungu ambayo hawamjui, hawana jina, kina Damaris. Walitaka kusikia zaidi, wakaamini. Unadhania wengi wao waliamini? Waliendelea na yale wanayofanya kila siku, ndio wanachofanya mpaka leo. Hii sio mara ya kwanza kutubu kumehubiriwa. Sio mara ya kwanza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kumehubiriwa. Dunia nzima, ulimwengu mzima, mahubiri yanaendelea. Ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Because kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya uovu uliokubuhu. Uovu umeleta watu roho zao, masikio yao yamekuwa magumu. Ndio maana Timotheo alituambia uovu umejaa kwenye mioyo ya wanadamu. Bado Yesu Kristo alikuja, alituona, aliniona mimi, alikuona wewe. Huna haja kubaki hivyo ulivyo. Waliuliza, walivyomaliza kuhubiri, walikuja wakauliza, je, tufanye nini ndugu? Tufanye nini? Je, unauliza swali hilo leo? Unataka uokolewe kweli? Unataka kuwa huru? Inawezekana hauna minyororo kwenye mikono yako na miguu yako, lakini umefungwa. Unajua hiyo. Mikono imefungwa, Mwili wako umefungwa, kila siku kwenye maisha yako umefungwa, moyo wako umefungwa, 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 umefungwa. Mungu hataki tuwe tumefungwa. Kweli itatuweka huru. Amekuja kutuweka huru. Tuko huru katika Yesu Kristo. Ukitaka kuwa huru, watu wa Mungu watakusaidia. Wacha Mungu afanye kazi ndani yako kwanza. Hiyo ndio namba moja. Maandiko, kuna watumishi wa Mungu hapa watakusaidia, kusaidia kutunza watu, kwa sababu tunahitaji mtu wa kutusaidia. Na hata sisi tulivyookolewa, Mungu alituletea watu. Mungu hakututupa tu, nenda endelea na safari. Alitupa watu, jitahidi unavyoweza. Alituletea watu watufundishe. Najua mchungaji wangu alikuwa anasema saidia watoto, saidia watoto wa Mungu. Atanipigia, ataniambia haleluya. Muda wote alikuwa ananitia moyo, anatia moyo, tunapeana moyo katika kazi ya Bwana, na watu watahitaji hivyo hivyo. Haleluya. Kama mtu anataka kuokolewa, kuwa huru, haleluya, naweza karudi nyuma kidogo. Na Yesu asifiwe. Wanakuwa kidogo kidogo. Watu wanataka kuchukua hatua kubwa kubwa. Taratibu. Mungu ana uwezo kukuvusha kwa hatua zake na kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tembea naye. Hata tulivyookolewa, sio wengi waliweza kuacha kila kitu siku ya kwanza, sio wote. Haleluya. Wewe tembea na Yesu hatua kwa hatua. Tuwe na subira, upendo, subira. Si ndio Mungu ametubebea hivyo, ametutembelea hivyo. Haleluya. Katika akili zetu tusivyofahamu, anatusaidia hata leo, anasaidia watu wa Mungu hata leo hii. Yeye ni mtakatifu. Asante Yesu. Bado anaokoa, bado anaokoa, bado anabatiza, bado analeta toba, bado anakomboa, anaponya. Unataka kuponywa, nataka kufunguliwa, tunataka vyote. Haleluya. Tuanzie toba, tuanzie toba. Haleluya. Nimwamini Yesu Kristo. Haleluya. Wewe huwezi kutubu halafu hujabatizwa kwa jina la Yesu na utegemea kujazwa Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuwe imara, tusimame imara katika imani, tujengwe katika imani. Asante Yesu. Tuende Waefeso 6 tuone inatuambia nini. Waefeso 6 tuanzie mstari ule wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashughulika na mapepo, uovu katika hali ya juu, vitu ambavyo hatujawahi hata kuviona, hatutaki hata kuviona, vitu ambavyo hatutaki kuviona kabisa. Lakini Mungu ameshatuambia, anajua atuweke wapi na atupiganie vipi. Akikuweka kwenye shimo la simba, anajua jinsi ya kukuhifadhi. Yuko pale na pamoja nawe, usiwe na wasiwasi, wewe simama imara katika kweli yake. Alikuwa na kina Paulo na Silas kule jela, Wakati ule wana wa Israeli wanakimbizwa na.